Yamejiri katika upande mzima wa kimichezo. Karibu sana kupitia hapa UhondoTV. Tuzungumze yale ambayo yamejiri. Mimi ni Top Score Red Foot, jezi yangu namba 7 mgongoni, Bwana Chazi, niko na Omari Hassan Mzolimbani, lakini nyuma anayetung'arisha ni Deborah Mnisi. Tuzungumzie kuhusiana na klabu ya Dar es Salaam Africans ambao wamepoteza taji la Ngao ya Jamii ambao wameichukua mara mbili mfululizo, lakini kinachozungumzwa kiwango chao, inaonekana mashabiki haonekani kusikitishwa kabisa na kile ambacho kimetokea, zaidi ya kufurahia kile ambacho kimeonekana uwanjani.
Unajua kwenye mpira kuna matokeo ya aina tatu kama namna ambavyo mara nyingi inazungumzwa hivyo, maana yake utashinda, utafungwa, utatoka sare. Lakini kitu kinachokuja baada ya hiko ni tulitokaje sare, tulishindaje, tulifungwaje. Kwa hiyo hayo ni maswali ambayo huwa yanakuja baada ya matokeo ambayo yamepatikana. Ukiangalia namna ambavyo Yanga wamecheza mechi zao mbili, zimeleta tafsiri nzuri kwa upande wa timu yao namna ambavyo ilivyo. Ukiangalia walivyocheza dhidi ya Azam na hata jana dhidi ya Simba, ubora wao walioonyesha kwa dakika 90 za mchezo, unaona kabisa wao ndio mechi waliikamata kuanzia kwenye kumiliki, kwa maana ya kumiliki mechi, lakini mbali zaidi pia kuukamata mchezo, kwa maana unaweza ukamiliki mechi kwa maana ya possession, ukacheza sana pasi nyingi, lakini usiukamate mchezo kwa maana ya kutengeneza mashambulizi. Lakini Yanga walifanikiwa katika hayo maeneo yote. Kwa hata mashabiki wamekuwa hawajawa na msukumo ule wa kuonyesha kwamba hawajaridhishwa na kile kilichotokea, na inawezekana pia wameitumia hiyo kama sehemu ya deni kwa wachezaji wao kwamba tulicheza na Simba tukapoteza mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii, hatukuonyesha reaction yoyote, lakini ikawa ni sehemu ya kama wamewapa mtihani. Unaweza ukakumbuka sawa sawa Yanga baada ya kupoteza dhidi ya Simba katika ligi kuu soka Tanzania bara bao 2-0, mabao ya Inonga na Kibu Denis. Mashabiki wa Yanga kama walitulia tu hivi yani. Na Engineer Hersi Said alienda kuzungumza na wachezaji, walikuwa ndio wanaenda kucheza mchezo wao wa robo finali, ilikuwa robo finali ya Confederation dhidi ya Rivers United, na aliwaambia kwamba hamjasikia chochote kutoka kwa mashabiki wenu, ni kwa sababu wana imani na nyinyi kwenye hiki ambacho mnaenda kufanya. Kwa hiyo kama kuna kitu mnatakiwa mkifanye ni kulipa deni. Maana yake mkifanya vizuri kwenye huu mchezo, mashabiki watasahau kile kilichotokea katika mchezo uliopita, kwa sababu ilikuwa ni mechi ya ligi pointi 3, na bado Yanga pia walikuwa wanaongoza ligi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinawezekana. Hii ni tofauti na scenario hiyo, kwa sababu hiyo wamepoteza taji kabisa, kwa sababu sasa hivi ngao inahesabika ni sehemu ya taji, na ila mashabiki wamepoa kwa sababu wameona ubora ni mkubwa sana, wameona uwezo ambao Yanga wameuonyesha, mazingira ya kimchezo ambayo alikuwa nayo, eneo la ushambuliaji namna lilivyocheza, unaona kabisa walikuwa bora katika maeneo mengi sana. Kwanza kwa namna ambavyo walivyokuwa wanazuia, kwa namna ambavyo walivyokuwa wanacheza katika eneo la katikati na pia kwenye eneo lao la ushambuliaji. Kwa hiyo mimi naamini kutokuwepo kwa hiyo pressure kutoka kwa mashabiki, kwa sababu wameridhishwa na ule ubora ambao umeonekana ndani ya uwanja, na kitu kikubwa zaidi kwamba mwalimu ni mpya, ndio kwanza amefika kwenye timu, uzuri amepata muda mchache pia kwenye pre-season, kwa sababu mara nyingi kitaalamu inashauriwa pre-season inatakiwa iende walau kwa wiki 8 ili mwalimu aweze kuexecute, kuingiza kile ambacho yeye anakihitaji kimbinu. Lakini mwalimu amepata muda mchache, amepata pia mechi zenye ladha nzuri. Unajua kucheza dhidi ya Azam, dhidi ya Simba, dhidi ya Kaizer, manake unavyoenda kwenye ligi unaingia kwenye ligi ukiwa uko sawa sawa. Kwa hiyo mimi naamini hiyo yote imetokana na namna ambavyo Yanga wao wamekuwa bora ndani ya uwanja, na ndio maana mashabiki hawajawa na pressure kubwa kwa kile ambacho kimetokea hapo jana.
Imani yao wanaamini taji la tatu mfululizo la ligi kuu wanaweza kulipata.
Na ndio kitu ambacho nadhani wanaamini kwa sababu wamechukua mara mbili mfululizo, licha kuwa kuna mabadiliko makubwa tofauti na ilivyokuwa misimu ile waliochukua. Benchi la ufundi limebadilika, ilizungumzwa sana kwa maana ya baada ya kubadilika benchi la ufundi, ameondoka Mayele, ikaonekana kwamba labda Yanga wanaweza wakawa hawako sawa sawa. Ukirejea misimu miwili waliochukua, wamechukua wakiwa na Nabi. Lakini kabla ya hapo Simba ndio timu ambayo ilichukua ubingwa. Simba wamechukua ubingwa mara 4 mfululizo, na mara 4 zote walikuwa na makocha wanne tofauti. Alianza Pierre Lechantre, kaja Patrick Aussems, Sven Vandenbroeck, akaja Didier Gomes de Rosa. Na kati ya hao wote ambaye alijoin timu mwanzoni kabisa nafikiri ni Patrick Aussems peke yake. Waliobakia wote, Pierre Lechantre alikuja nusu ya msimu, na baada ya kumaliza ule msimu taarifa ambayo iliwahi kutolewa ni kwamba hawakuwa kwa maana ya malipo alikuwa anahitaji makubwa, akaondoka, ndo akaja Patrick Aussems. Didier Gomes alijoin timu katikati, utakumbuka sawa sawa, alijoin baada ya Simba kufuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa. Sven Vandenbroeck alijoin timu naye katikati baada ya Patrick Aussems kuondoka. Kwa hiyo na wote waliifanikisha Simba kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kwa maana ya kusema Nabi ameondoka, labda ndio ambaye alikuwa mkufunzi ambaye alikuwa anaonyesha nini anacho, na msimu uliopita unaweza kukumbuka sawa sawa mpaka ikafika hatua kuna baadhi ya game Mayele pia alikuwa anakosekana, hususan mechi ya finali dhidi ya Azam, na bado Yanga waliweza kupata matokeo kwa sababu watu waliamini Nabi ni aina ya mwalimu ambaye ana uwezo wa kumwanzisha mchezaji yoyote na akaenda kupata kile ambacho yeye anakihitaji. Kwa hiyo kwa hizi scenario ambazo zilishatokea kwa Simba akichukua ubingwa mara nne mfululizo akiwa na makocha wanne tofauti, kwa nini sio kwa Yanga kwenda kuchukua hii mara ya tatu mfululizo wakiwa na Gamondi nje ya Nabi mara mbili zile ambazo alikuwa amezichukua? Kwa hiyo kusema kwa maana ya haitowezekana itakuwa ni ngumu, kwa sababu kwanza Yanga bado wana quality player, na ndio kitu ambacho kimewasaidia Simba kwenye ile misimu minne mfululizo ambao wamechukua kombe, kwa maana ya kulikuwa kuna maingizo mapya tofauti tofauti kwa ile misimu, na bado walikuwa wanaonyesha ule ubora ambao walikuwa nao. Walianza kina Shiza Ramadhani Kichuya, Emmanuel Arnold Okwi, wakaja wakaondoka hao, wakaja wengine kina Meddie Kagere walijoin, Clatous Chota Chama alijoin msimu uliofuatia, akaja wakajoin kina Onyango, umeona, wakaja kina Chris Mugalu kaongeza nguvu kwenye maeneo ya ushambuliaji. Kwenye eneo la midfield kwa kuna ingia toka kina Kotei walikuwepo, wakatoka kina Jean. Kwa hiyo mazingira hayo yote kina Asante Kwasi, msimu wa kwanza wake ambao walichukua akiwa na Pierre Lechantre, kwa hiyo katika mazingira hayo ina uwezekano mkubwa wa wao kufanya kitu bora zaidi. Naamini ya Yanga bado watakuwa kwenye njia ya kupambania ubingwa kwa sababu walichokionyesha kwenye ngao ya jamii ni kitu bora, lakini mbali zaidi ya hapo pia bado wana timu ambayo ni nzuri, na ukirate kwa performance ya ngao, kwa sababu hizi timu nne ambazo zimecheza hii ngao ya jamii tunasema ndio timu bora za msimu uliopita. Maana yake ndo zinatoa ndio mafahari ya Simba na Yanga, ndio wamekuwa kwenye huo ushindani wa ligi kwa misimu takriban yote. Sasa kama tunaweza tukaadmit Simba wana timu nzuri ambayo ina uwezo wa kwenda kupambania ubingwa kwa sababu wamechukua ngao, kwa nini sio kwa Yanga pia, wakati Yanga ndio wameonyesha ubora mzuri kwa dakika 90 ukiunganisha kwa timu zote mbili, kwa maana ya Simba na Yanga. Ukiangalia Simba alivyocheza na Azam, Simba alivyocheza na Singida na walivyokutana wenyewe kwa wenyewe katika hizo mechi zao, unaona Yanga wamekuwa na mzani mzuri wa kimatokeo, hususan kwa namna ambavyo pia wameweza kucheza kwenye maeneo yao ya ushambuliaji.
Tukitazama kikosi cha Yanga cha msimu huu kwa ujumla katika kila eneo, unaona kabisa kila eneo linaonekana kuwa ni bora. Mfano katika eneo la goalkeeping, Diarra, Metacha, Msheri, lakini pia defenders unamzungumzia Yao, unamzungumzia Kibwana Shomari, unamzungumzia Lomalisa, unamzungumzia Kibabage, lakini unamzungumzia Gift Fred, usajili mpya Dickson Job ambaye sasa hivi mechi zote mbili amekaa bench, lakini bado unamzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca. Hilo ni eneo la ulinzi, lakini katikati defenders, kwa maana ya midfield unazungumzia kina Sure Boy, akina Aucho, akina Mauya wanaonekana kuwa wazuri. Unamzungumzia Jonas Mkude ameongezeka, Mudathir Yahya, unaona kwa kiasi gani ambavyo wameimarika zaidi katika maeneo hayo ambayo yanaonekana kuimarika zaidi, isipokuwa katika eneo la ushambuliaji ambalo bado linaonekana kuwa lina changamoto. Kwa tafsiri hiyo tunaweza kusema kwamba Yanga ni moja kati ya timu ambazo zina kikosi bora zaidi kwa msimu huu.
Ya, kwa uwiano wa mchezaji mmoja mmoja, Yanga bado wana uwezo, yani wana uwezo wa kukupa kila mchezaji ana uwezo wa kukupa kile ambacho yeye mwenzake anakupa. Inawezekana sio kwa 100% lakini kwa kukaribiana. Yani ukimkosa Lomalisa, Kibabage anaweza akakupa kile ambacho wewe unakihitaji kutoka kwa Lomalisa. Inawezekana ikawa zaidi au pungufu, lakini bado mwalimu asione kwamba ya kukosekana kwa Lomalisa kuna kitu fulani. Pia kwa upande wa beki namba 2 yao Kibwana Shomari. Kibwana Shomari amecheza mpaka finali ya CAF Confederation. Kwa hiyo ukiwa na wachezaji wenye quality hiyo na umemwona yao kwenye hizi mechi mbili amekuwa na kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo hayo iko ni kitu bora kwa upande wa Yanga, na faida ya kipekee ni mazoezini, ndio eneo ambalo litaamua nani acheze nani acheze. Dickson Job ni mchezaji ambaye Alileta challenge kubwa sana kwenye eneo la katikati. Hata msimu uliopita kuna nyakati ilibidi Juma Shaban na Kibwana wasubiri ili yeye aweze kucheza. Lakini kwenye hizi mechi mbili hajatumika kwenye mechi yote. Kwa sababu gani? Mwalimu amepata kitu bora kutoka kwa Baka, kutoka kwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Alafu kwenye beki namba 2 yao wameweza kumlazimisha mwalimu kwamba na kumwaminisha kwamba una uwezo wa kunitumia mimi nje ya Dickson Job ambaye alikuwa anatumika msimu uliopita mara kadhaa kwa baadhi ya mechi kulingana na mpango ambao Nabi alikuwa anaenda nao. Kwa hiyo sasa uwanja wa mazoezi ndio ambao sasa utaenda kuamua. Kutakuwa kuna vita kubwa naamini kwenye uwanja wa mazoezi, wachezaji watatoa jasho lao kwa kiwango kikubwa zaidi, na hiyo sasa itamsaidia mwalimu pia kwa maana ya kuwa na wachezaji ambao wako tayari kwa kila mechi. Yaani unajua ukishakuwa una wachezaji ambao wako tayari kwa kila game, maana yake hata atakayekosekana haitakuumiza kichwa, kwa sababu yule aliyekuwepo anaweza akakupa kile ambacho ulikuwa unakihitaji kutoka kwa mchezaji mwingine. Kama kuna eneo ambalo linahitaji sasa kuongeza enough, ni eneo la ushambuliaji ambalo hata yeye mwenyewe jana amezungumza, na naamini moja ya kitu ambacho huwa ni kigumu sana ni namna gani ambavyo ule mpira unauweka kwenye nyavu. Na ndio maana ukitaka kujua huo ugumu, mechi ya jana hatukuona bao lolote kwa dakika zote 90. Kwa hiyo maana yake kulikuwa kuna shughuli kweli kweli kuzipita idara za ulinzi za timu zote mbili. Lakini mbali zaidi hapo pia unawatazama hata mabingwa Simba wamecheza mechi mbili hawana bao. Kwa hiyo maana yake kuwa kuna ugumu mkubwa sana kwenye kufunga goli kuliko kwa hata kwenye kuzuia, kwa sababu kwenye kuzuia mnaweza mkajipanga tu hivi, yani mkafika kwenye matukio, lakini kwenye kufunga maana inahitaji utulivu wa mchezaji, akili kubwa. Kitazama hata kama bao ambalo Aziz Ki alifunga dhidi ya Azam, akili kubwa ambayo ilitumika pale. Kwa hiyo lazima uwe na utulivu, akili itulie sawa sawa, umakini uwe wa kutosha. Sasa ndio kitu ambacho hata jana Gamondi amekizungumzia kwa maana ya kusema hawakuwa clinical kwenye kumalizia, na naamini hiyo ndio sehemu ya kwanza ambayo yeye anaenda kuanza nayo kazi nje ya sehemu zingine zote, kwa sababu kwenye kuzuia wamemzuia Azam asiscore ambaye amemaliza mashindano akiwa na mabao mawili, wamemzuia Simba asiscore ambaye amemaliza akiwa bingwa. Kwa hiyo tayari kwenye ile eneo kuscore wanafanyeje? Ndio eneo ambalo nafikiri Gamondi anaenda kuanza nalo na atalipa nguvu kubwa sana. Lakini kwenye maeneo mengine Yanga wako very super, na naamini wataendelea kuwa sehemu ya washindani wazuri katika kuelekea ligi kuu soka Tanzania bara.